Ninainua jina lako, ninakutukuza. Hebu nione watu wanaomwambia Bwana apokee sifa za mioyo yao kwa matendo yake makubwa, kwa neema, kwa uzima, kwa kibali, kwa utukufu wake. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, pokea sifa za moyo wangu. In the mighty name of Jesus. Siwasikii, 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 siwasikii. Kama mimi siwasikii, sijui kama mbingu itaweza kusikia. Tupaze tu sauti yako, mwambie Bwana, pokea sifa za moyo wangu siku ya leo. Ninalihimidi jina lako. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ni mwema. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za ibada hii. Bwana, utawale kwa mafuta mabichi. Bwana, utawale kwa neema yako. Bwana, utawale kwa kibali chako. Bwana, utawale kwa neema yako. In the mighty name of Jesus. My Father, my God, I worship you. I worship your name. I worship your name, Jesus. I give you praise and honor, Lord. There is none like you, Jesus. We celebrate your name, Lord. We celebrate your goodness and mercy. We thank you, Father, for who you are, my God. In the mighty name of Jesus, I worship you. I worship you. Receive all the praise. Receive all the honor. Receive all the glory in the name of Jesus. And Father, I pray as we sit before your presence, King of glory, to hear your voice, I pray that God, you may anoint your word and speak to each and every heart, Father, according to your riches, in Jesus' name. We give you praise and we give you our hearts, that you may fill us, Lord. Speak to us the deep mysteries of your kingdom. Bless the singers, bless everybody under the sound of my voice. And even those who are watching us through Facebook, Lord, those who are watching us through social media, Father, and they have faith in whatever we are doing here, Lord, I pray that God, you're going to bless them and you're going to minister into their spirits. In Jesus' name we pray and we believe. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
And we say a good amen.
Amen.
We say a good amen. And give the Lord a hand clap offering this morning in Jesus' name.
Amen.
Tupatie Bwana makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, mpigie Bwana makofi. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Hallelujah to our Father. Amen. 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 You can greet the hand of your neighbor, shake their hands and tell them, God bless you. Welcome to the service today. In Jesus' mighty name. Even as we appreciate our singers as they take their seats, let's appreciate our worship team wanapoenda kuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Let's appreciate our worship team in the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Amen and amen. Na mimi sijasema tukae, nimesema we appreciate our neighbor, we appreciate the Lord, and then nikasema we appreciate our worship team. Naona mmerudi na mkakimbia kwenda kuketi. We thank God because of this moment. Thank you for those who are watching us through Facebook Live, those who are joining our service live. May the Lord God bless you. Listen to the word of God and be ready to be blessed of God this morning. I want to believe that the Lord is going to do a new thing in your life, even as we hear the word. Sema amen. Sema amen. And today we have a son of this house who is preaching in western parts of Luanda, in Puche Church, our branch there, who is going to minister the word of God to us. And I want to believe that God is going to bless us. If you're watching us from Luanda, Puche, your pastor is here, is going to bless us with the word of God. So tag many people as possible.
Wasambazie wengi kidogo, wale ambao wako huko kwenu, na tuweze kubarikiwa wote pamoja katika jina la Yesu. Wale ambao wako Kiambu, wako Nairobi, we still have time. You can still join us here physically. Mahali ulipo unaweza ukaja tukamalizia pamoja na wewe na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta Pastor Wycliffe aje atuletee neno la Bwana katika jina la Yesu. Shangilia Bwana tunapomleta mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza. Ongeza makofi. Haleluya. Amen and amen.
Elohim, Adonai, Shammah, Shammah. Elohim, Adonai, Shammah, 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 Elohim, Adonai, Shammah, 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 Shammah,
Father, in the mighty name of Jesus, tunakushukuru Bwana kwa neema na fadhili zako. Nguvu zako ni za ajabu, mkono wako ni wa ajabu, umeshangaza dunia na utazidi kutenda na kuinua vyote vilivyo chini na kuviweka juu. Uko na njia ya kufufua vilivyokufa na vikafufuka kwa utukufu wa jina la Yesu. Ni asante Baba kwa neema yako, na ni kwa nguvu za Bwana na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Amen. Basi tunaweza tukaketi na Mungu wetu ataweza kutubariki. Asubuhi ya leo tunashukuru Bwana. Naitwa Pastor Wycliffe Alinyo, nina kule sehemu inaitwa Vihiga County, area ambayo inaitwa Kuche. Hapo ndipo tumeweka madhabahu ya Bwana ambayo sasa hii ndio headquarter yetu, na tunafurahia kuwa na baba sababu sisi tumetoka hapa. Unajua watu nafikirianga maybe baba huyo hana watoto wengine, lakini ako na baba wakubwa, ako na watoto wakubwa wako nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa, ni vizuri pia muelewe kuna mandugu wakubwa ambao walitangulia kutoka, na tunahubiri Yesu Kristo kule nje, na Yesu ni Bwana. Amen. Na in fact baba huyu ni wa baraka sana kwetu, na ametulea kwa misingi ya imani, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake imefanya kuna mahali tuko leo hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia nishukuru Mungu kwa sababu ya mama yetu ambao ni mama yangu wa kiroho. Mama, Mungu akubariki sana. Mtanikubalia niongee Kiswahili sababu hiyo ndio neema Mungu amenisaidia nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale ambao maybe wako Facebook live, mitandao, maybe hawaelewi hiyo lugha, basi Mungu akusaidie kwa neema uweze kusikia tu, na God bless you so much.
Amen.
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 Leo nataka nifundishe neno kwa ufupi because mimi mahubiri yangu yanakuwa tofauti sana. Ndio line up ambao Mungu ni ya kufundisha ambao ndio Mungu ameniita nayo. Namshukuru Mungu kwa sababu niko na mtu ambaye Mungu amempatia maarifa na uwezo kubwa na connection kubwa sana. Na Victory, nataka kusema kwamba very clear, Victory ni international church.
Amen.
Si church ya Kenya peke yake, ni church ya kimataifa.
Amen.
Ukisikiza tu jina Victory, Victory ni ikulu ya mbinguni, si ndio?
Amen.
Eh? Bwana asifiwe. Victory ni ushindi, alafu palace ni ikulu ya mbinguni, si ndio? Na mimi huwa naambia watu huko nje, mkishindwa kutaja sema wana ushindi, maana wao wakiingia mahali lazima ushindi patikane.
Amen.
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 Na kama hiyo ushindi haiko hapa, mimi nitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Victory Palace Chapel. Eh?
Amen.
Ushindi wa Bwana, ushindi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ni mwema, ametusaidia tunahubiri Yesu mahali pale. Na mimi nilienda kwa ngome yenyewe, nikisikia kama kuna mahali kuna vita, na hapo ndipo Mungu aliniweka. Na kama nitashinda mahali pale, hakuna mahali pengine siwezi shinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upepo unakuja, tumesimama. Vita vinainuka, tunasimama. Amen.
Amen.
Wachawi in fact mpaka wanapewa 200 bishop, wanapewa 200 wale wapitisha tu mvua. Yaani mtu ako na project, ako na matanga, anaenda kuona mchawi wa mvua ampatie 200 nipitishie mvua ili nifanye mission yangu. That's why unakuta kwamba ile mji njaa iko mingi sana, lakini kwa sababu ya Victory ilipoingia, nataka niseme hivi, kuna watu wengi huwa wanatuwatch live online. Zile gold saizi zinachimbwa katika mji wa Vihiga County na Siaya County, ni maombi ya Victory imefanya hizo gold zikapatikana.
Amen.
Nilipoangalia vile watu wanahangaika wanafanya kibarua ya 250 na ni ya shamba, kibarua yenyewe haiko. Nilienda kwa mlima pale Nakuru nikaomba for 7 days. Nikamwambia Baba, hapana, hiyo mji watu hawatafanyika watumwa. Na nikafast na nikamwambia Mungu, anza kufufua vitu vilivyokufa. Anza kufufua mafactory katika hiyo mji. Haikumaliza wiki moja, na Bwana akaniambia, enda uambie watu wangu kuna mchipuko wa pesa wa makazi nimechipua. Na nikawatangazia kanisani, nikawaambia wiki moja haitaisha, mtaona vile Mungu atafanya. Sasa hivi wanafanya hizo vibarua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kilichokufa kinaweza kikafufuka. Mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi wamekukata wakaona kabisa hauwezi kufufuka, as long as uko na mizizi, na hiyo mizizi bado iko na mbolea, itachipuka tena.
Amen.
Kukuwa na mbolea ni kumaanisha uko na Mungu, yani uko na Mungu, utachipuka tena. Haleluya.
Amen.
Wakifikiria kwamba huduma hii wataimaliza, na mimi ni maombi yangu nimekanyaga hapa. Nimekuwa katika maombi na nimekanyaga hapa. Kanisa la Victory litasimama kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Na Bishop, Mungu anaenda kukupatia watu hata wa kimataifa wanaenda kukuja.
Amen.
Nataka tufungue neno la Bwana. Neno very simple sana, very simple word ambao nataka tusome. Na najua Mungu ataweza kutusaidia. Mimi huwa nahubiri kwa ufupi sana, muda mfupi sana, huwa sichukui time. But kama ni neno moja la mtu mahali atalipokea, si la watu wote, but ni la mtu mmoja ambalo akilipokea litaweza kumsaidia. Nataka tuweze kusoma Luka 10 25, lakini tutaruka pale 30 kwa sababu ya wakati. Najua watu wengi walilala kesha, kwa hivyo unajua sisi huko sisi tumezoea kukaa kesha, unaweza kaa hata kwa maombi wiki yote nzima na tuko sawa, lakini kama haujakuwa na mazoea ya kutafuta Mungu. Okay, nataka nikuibie siri. Chochote unachokitafuta cha faida kwako lazima utese hii mwili ndicho kipate. Ili mtu afanye biashara ya mafanikio, utakuta kuna struggles ameitoa ama dhabihu yake ya mwili. Utakuta mwingine anaamka hata usiku, analala muda kidogo, anafanya nini? Anatesa mwili afanikiwe. Kwa hiyo Wakristo, kile ambacho tunataka sisi kama Wakristo kiko katika magoti na katika kutesa hii miili yetu, ndio tuweze kufikia hatima yetu. Haleluya. Sasa nitaomba mtu aliye na nini ataweza kusomea hilo neno. Amen. Tuweze kusomea kama utapata kitabu cha Luka 10:25, soma pale, taruka pale 30 kwa sababu ya wakati na itakuwa nzuri. Na mtu amefika mahali pale, hata kama ni Kizungu unaweza soma.
Luka
10,
10:25.
soma ruka tu pale 30.
Mstari wa 30 Biblia inasema kwa Kizungu, in reply Jesus said, a man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road. When he saw the man, he passed by on other side. So too a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man on his donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day, he took out two denarii and gave them to the innkeeper.
Amen.
"Look after him," he said, "and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have."
Amen. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba na Msamaria mwema akatoka mahali akaanguka, na bahati mbaya aliangukia kwa mikono ya watu wabaya. Na alipoanguka kwa mikono ya watu wabaya, wale watu Biblia inasema kwamba waliweza kumpora na wakamnyang'anya na wakamwacha kwa majeraha ambao ni makali, na wakamwacha mahali pale. Msamaria mwema akapita, ambayo ni mtumishi wa Mungu, akasema kwamba kwa sababu wewe ninakujua tabia zako, akapita. Bwana asifiwe. Hawakuweza kumsaidia, walimwachilia. Kukakosekana, maandiko yanasema basi hakuwa na mtu mmoja ambaye Msamaria alipoona ule mtu akamchukua akamweka kwa punda akampeleka mahali. Nataka kumaanisha nini Ukristo? Mtu ambaye ametoka from nowhere, ameanguka mahali fulani, ni Mungu anakuwa amemtuma, na anaweza kuja anguke kwa mikono ya watu wazuri ama angukie kwa mikono ya watu wabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa umetoka katika maeneo yako, umekuja katika mjini kutafuta, na wakati utaingia, unaweza ingia kwa mikono ya watu ambayo wanaweza limit mipaka yako.
Na maono yako yasisimame. Haleluya. Na wakaanza kukupiga, wakaanza kukuroga, wakaanza kukusumbua. Ndio njia inamaanisha kwamba kwa hili neno tunajaribu kulitafsiri katika njia kumaanisha kwamba wakakujeraha katika physical na katika uchawi na katika maneno. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu aliweza kuumizwa, lakini huyu Msamaria mwema aliyemchukua. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa umetoka mbali, tunapokuja katika mjini kutafuta, tunapoingia katika mjini tunapokelewa na watu tofauti, na kwa sababu hiyo mji watu wanaweza wakaangalia neema yako ni gani katika hii mji, na ukakuta kwamba katika hiyo mji kuna wazee wale wanaongeaga, na in fact ya kwamba mtu mwingine akiingia ile spirit inaanza kumonitor, na wakati ina monitor inasema kwamba na mgeni fulani ameingia, wanaanza kutafuta vision yako ni gani, na wakati wanaangalia vision yako wanaanza kupima na vitu vidogo vidogo, ndio wakupokee vizuri. Wanaanza kusukumia kwanza watu ambao watakupokea, alafu utakaa na wao, ndio sasa waanze kumaliza vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati umeingia katika mahali, umetoka mashambani kuingia katika mji, nataka uelewe ya kwamba katika mji unaweza pata wenyeji ambao wao ndio wanatawala katika mji, na wakati wanatawala katika mji wanaweza angalia hiyo mji ni wao wanatawala, na mtu yote akiingia ili afanikiwe lazima apite kwa hawa wazee, na kwa sababu haujui wewe utaingia na ile neema, lakini wanaanza kuchunguza udhaifu wako. Wakipata kuna mahali udhaifu yako iko, hapo ndipo wanaanza kuingilia ndio wakumalize vizuri. Bwana asifiwe. Sema ninakataa kumalizwa.
Nakataa kumalizwa.
Ndio unakuta kwamba umekaa katika hiyo eneo, watu wamekuzoea. Sasa wakati wamekuzoea, wanakosa kukupatia tumaini ya kusonga mbele, ama wanakosa kuinua maono yako. Sema maono yangu lazima itasimama.
Maono yangu lazima.
Sema maono yangu itasimama.
Maono yangu
Hata kama wewe unaniona, sema maono yako itasimama.
Yangu itasimama.
Nabii hawezi heshimiwa kwao. Na wakati umekaa mahali ukafanyika ni nyumbani, watu wanaweza kosa kukuheshimu, wakakuzoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu walikamjeraha, wakamtesa, wakamaliza vision yake ambayo alikuwa amebeba. Na wakati hauna kitu, Mkristo, utaanza kujihurumia. Maana huyu mtu alikuwa anajihurumia ili apate kusaidiwa na mtu yote, lakini hakuna mtu angeweza kumhurumia. Hakuna kitu mbaya kama mtu hana pesa, unaanza kujihurumia ili watu waanze kukuhurumia na kukusaidia na kukuchangia 50 50. Mimi nakataa kuchangiwa vitu 50 50 katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tunakaliwa tunahurumia, sababu sasa huyu mtu unaona mpaka watu wanampita wanakosa kumsaidia. Mwingine anasema nikichukua huyu nitabeba mizigo yake. Kuna watu wanaona kabisa wakikusaidia ni kama watachukua mizigo yako, watabeba mizigo yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nimaanishe kusema kwamba katika mji kuna majitu inaitwa maroho, na hizi roho huwa zinakuwa ni ya kwamba roho inaweza kuwa ni umaskini, bado ni roho. Nielewe vizuri, umaskini inaweza kuwa ni roho, na kwa sababu umezaliwa kwa familia ya umaskini na ile roho hautaweza kudili nayo, inaweza kukufinyilia mpaka mahali penye utaingia. Ukiingia katika mji sasa, wanaanza kuangalia background yako, historia ya kwako inakaa namna gani. Ukiona kuna mahali utakuta katika mji watu hawafanikiwi, watu wanagonjeka, ni kumaanisha kuna roho inatawala katika hiyo mji ambayo ni magonjwa, na magonjwa pia ni roho. Unielewe vizuri, huwa nafundisha magonjwa huwa ni roho, na wakati imetengenezwa, na kwa sababu wameona ile nguvu uko nayo, watakutumia ile spirit ambayo ni monitor.
Nao hao wachawi wako na mkubwa wao ambaye anaitwa ni mapepo. Haleluya! Nazo mapepo zinafanya kazi na wakuu wa anga. Kwa hivyo zinaweza monitor spirit yako, na kwa sababu umeingia mahali, wakati unaingia zinatumana ushughulikiwe. Ni njia ya sign ya kuonyesha kwamba maono yako inaanza kukamatwa mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote, Mkristo lazima uwe na mtu ambaye wanaweza kukusaidia katika maombi. Peke yako hauwezi ukasimama kama una partners wa maombi. Haleluya.
Amen.
In fact, Mkristo ili asimame na aende zaidi, lazima aelewe maombi yake mingi itamsaidia. Hauwezi omba Jumapili hapa na useme mimi nitaendesha magari, nitaenda mbali. Hautaenda. Kuna majitu yatajua ya kwamba itaangalia udhaifu wako ni gani. Haleluya.
Amen.
Tunapoomba huwa tunakemea zile mapepo, nazo zinaanza kuangalia udhaifu wetu ni gani, na wakati zimeangalia udhaifu wetu zinaweza tumia hiyo udhaifu. Na nimekuambia hata ukua, hata usharati ni roho. Usipodili nayo inaweza kufanya ikuzuilie usikutane na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hii roho imetawala mahali, inaweza kufanya ya kwamba usisonge. Na kila Mkristo ako na udhaifu wake ambao Mungu anamjua nayo, na katika hiyo udhaifu hiyo ndio shetani huwa anatumia kumaliza mtu.
Amen.
Haleluya. Akijua kuna udhaifu fulani, basi atatumia hiyo udhaifu kumake sure kwamba ndoto na vision yako haitatimia. Haleluya. Mimi nataka niseme ya kwamba vision zetu zimekamatwa na wachawi ambao wanasema kwamba hatutainuka, hata kama walitumaliza, walituchonga, walitukatakata, tulianguka kwa mikono ya watu wabaya, wakasema tutamalizwa. Nataka niseme ya kwamba tutachipuka tena, tutachipuka tena, hata kama wameua maono yetu, hata kama kuna roho inatawala. Haya, inasema kwamba makanisa vitainuka. Sisi nataka tuinuke kiroho, maana kuna neema ya kutuinua. Hapo mahali tumeshindwa, hapo mahali tumefungiwa, kuna neema ya kuinuka tena, kuna neema ya kusimama tena. Hata kama tulianguka kwa watu wakatukatakata, hata kama tuliangukia wachawi wakaroga mashamba zetu, wakaroga huduma zetu, wakaangalia udhaifu wetu, tunataka kusema ya kwamba tutachipuka tena, tutachipuka tena, na victory lazima itachipuka, victory lazima itachipuka. Hiyo huduma uliyoimaliza lazima itachipuka. Ninataka kutangaza, nimekuta nifufue, victory itasimama. Hiyo maono yako walikamata, wakaipeleka mahali, wakasema itasimama. Destiny hii Mungu anasema lazima itainuka. Haleluya. Nisomee Luka, Bishop. Nisomee Luka, Kumbukumbu la Torati 31:6. Deuteronomy 31 verse 6. Huyu mtu alipoanguka, maandiko inasema kwamba walimnyang'anya kila kitu. Unaweza nyang'anywa huduma yako na kipawa chako ukabaki kama hauna neema. Neema imeondoka, lakini Mungu hayuko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Some.
Deuteronomy 31, verse number 6, the Bible says, "Be strong and courageous.
Biblia inasema kuwa na nguvu.
Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you."
Maandiko inasema usiogope, bali yeye yuko pamoja na wewe. Ambia mtu usiogope. Tunahitaji tuwe na ujasiri wa kiroho wa kusonga mbele. Prayer inajibu, maombi huwa inaleta ufunuo wa kubadilisha maono. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo usipokuwa mtu Destiny yako ikiwa kubwa na ukose kuwa mtu wa maombi zaidi, na maombi mrefu huwa inajibu. Maombi ya muda mrefu huwa ina majibu ya karibu sana kwa mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uinuke katika kiroho, jua siri ya kwenda sana katika maombi ya muda mrefu.
Amen.
Na ndio imenisaidia hata mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini kile unahitaji power and knowledge ya Bwana. Yaani niseme ya kwamba unataka ili uinuke sana, unahitaji maarifa ya Mungu na uweza wa Mungu na moto wa Mungu juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipopata partners wa kushikilia, maono yako inaweza malizwa. Ukiwa wewe ni mtu wa ibada ya Jumapili peke yake, basi shetani wataanza kuzunguka wakati umetoka kwa ibada, wataanza kutafuta vitu vyako vidhaifu, hizo ndizo watatumia. Na mara destiny helpers wako wanaweza hamishwa wakapelekwa mbali, wasiwe karibu yako, kwa sababu kuna kitu umebeba. Hakuna kitu tamu sana wakati unatumikia Mungu na uko na pesa, na hakuna kitu mbaya utumikie Mungu kama huna pesa. Unaweza give up, but I come to say don't give up. Usichoke, kuna neema ya kuchipuka tena.
Amen.
Kuna neema ya kuchipuka. Mimi ninaona kuna taa ambayo inawaka tena.
Amen.
Hiyo taa walioizima ninaona ikiwaka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji watu wa kukusaidia wakati uko mdhaifu, unahitaji watu wa kukuinua katika maombi. Haleluya. Na tunajifunza kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Petro wakati alipokuwa kwenye gereza, maandiko inasema kwamba kuna watu walibeba mzigo, wakasema mtumishi wa Mungu amekamatwa na amewekwa kwenye giza na ameongoja kuhukumiwa. Kuna watu wamewekwa kwa gereza ambayo hawawezi ona mbele. Ulikuwa mtu wa usemi, lakini sasa wanasema kwamba hukumu lako sasa, wanaenda kukuhukumu sasa. Haleluya.
Amen.
Wanaangalia udhaifu wako. Hakuna kitu mbaya sana uwe na udhaifu wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali kutumikia Mungu na uwe na udhaifu wa kweli. Mkristo, elewa, wakati unatumikia Mungu kuna maroho. Kuna maroho. Na maroho zinaweza kuwa ni vitu ambazo ni majaribu za ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Wakati unasabu Mungu unaweza kuwa ya kwamba wewe uko na power, lakini demons zinaangalia kile ambacho kiko karibu yako. Ili uangushwe chini, shetani anaangalia msingi wako ni mgani. Walio mbele yako walisema nini kukuhusu wewe? Haleluya.
Amen.
Huyu mtu amesoma mpaka wapi? Wanaangalia. Huyu mtu kile huwa anafanyanga kina anafanya kwa muda gani? Utakuta hicho ndicho shetani anatumia kukuletea. In fact hata kanisa lianguke, utakuta kwamba kuna watu wanatumiwa sana katika kutembea na watu na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna maroho lazima ziangushwe ndio neema ya Mungu iweze kuonekana. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu alijihurumia. Wakati umejihurumia, hakuna kitu ambacho utapata. In fact, utakuwa wewe ni mtu mkubwa, neema yako ni kubwa sana, lakini mtu ambaye tu ni mdogo akikuja unamsimamia kwa kiti, wewe kama kwa sababu hauna kitu. Wakati huna pesa, injili ni ngumu Kristo na wokovu ni ngumu. Na ile siku umekuja kanisani wakati uko na pesa, ndio unasikia kabisa leo moyo wangu umefurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji kuangalia udhaifu wa kwenu ni gani? Maroho za kwetu ni gani?
Kama kwenu kuliolewa mabibi wengi, hiyo ni roho shetani atakutumia kuvunja nayo huduma yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Na utaanza kujihurumia ukitafuta msaada kwa watu, watakupokea siku ya kwanza, watakuheshimisha, lakini wataanza kutafuta udhaifu wako. Kile shetani wanafanya, ukiingia kwa mji wanakukaribisha kwa heshima, hata wanakupatia pesa ndio uridhike, wakumalize vizuri, ndio usiwasumbue. Nataka nikwambie kwamba Bwana asifiwe sana. Nataka tusome Joshua, kitabu cha Joshua. Wakati Joshua amepatiwa mamlaka, Joshua amepatiwa mamlaka, Joshua amepatiwa mamlaka. Hebu soma Joshua 6. Kitabu cha Joshua 6. Soma kuanzia 1.
Joshua 6:1 inasema hivi, now the gates of Jericho were securely barred because of the Israelites. No one went out, no one went in. The Lord said to Joshua, see, I have delivered Jericho into your hands, along with its king and its fighting men. March around the city, come with all the armed men. Do this for 6 days. Have 7 priests carry trumpets and rams on in front of the ark. On the seventh day, march around the city 7 times with the priest blowing the trumpets. When you hear the sound a long blast on the trumpet, have the whole army give a loud shout, and the walls of the city will collapse, and the enemy and the army will go up, everyone straight in.
Amen. Hiyo ingine unajisomea kwa wakati wako. Wakati Joshua amepatiwa, Mungu anamwambia sasa Yeriko iko kwa mikono yako. Haleluya. Sasa Joshua akawa na kazi ya kufanya. Ameambiwa, na wakati Mungu anakupa mji, anakuambia sasa hiyo mji iko kwa mikono yako. Lakini elewa ya kwamba kuna majitu katika ile mji. Haleluya. Kuna wazee katika ile mji. Katika hii Kirigiti kuna wazee katika hii mji. Na kuna ngome katika hii mji. Na kuna wale wakuu ambao ndio wenye matajiri sana wakubwa, ndio wale wako na usemi mkubwa. Sasa watakuangalia wewe umeingia, pesa zako, uko na pesa ama huna pesa. Bwana asifiwe. Sasa Jericho, Joshua akaambiwa iko katika mikono yako. Lakini maandiko yanasema Joshua akataliambiwa hivyo hakunyamaza. Kile kitu kazi Joshua alianza kufanya, maandiko ilisema kwamba walianza kusifu Mungu. Bwana asifiwe. Kusifu Mungu ni kuanza kuangusha yale madhabahu na ngome ambazo zimefunga Yeriko. Haleluya. Wakati Mungu amekuweka kwenye kijiji fulani, elewa kuna wazee kwenye hiyo kijiji wanaweza kufanya ufilisike. Wanaweza nyonya kipawa chako kama una neema ya Mungu na una pesa, wanaweza nyonya maono yako na wakaizima. Nataka niseme ya kwamba Yeriko inarudi, Yeriko inarudishwa. Ile Yeriko ambayo ilifungwa itaangushwa na watu watamwabudu Mungu. Haleluya. Joshua amepewa mamlaka sasa. Sasa ongoza hawa watu. Anaambiwa waongoze sasa. Wakaanza kutembea. Wakaanza kutembea. Na wakati umefanya kazi kwa mji ile Mungu amekupa, unakuwa na usemi wa kulaani mtu. Maana Joshua wakati sasa wametembea wakiimba, najua hata wengine walikuwa wanatembea wakiimba, wengine wakiomba. Bwana asifiwe. Lakini walipomaliza ndio wakapiga shangwe na vigelegele. Wakati mnapigwa shangwe na vigelegele, kumbe ndio mapepo huwa nayo Huwa inaanza kukosa amani, kumbe ndio huwa inaanza kuchomeka. Ndio sasa huwa, that's why kuna mapepo zingine huona command zisitoke watu, ni kumaanisha Yeriko inabomolewa kwa watu kusifu na maombi na vigelegele, inatoa mapepo katika mji. Haleluya! Hapo ndipo wachawi wale ambao wamekamata mji wanaanza kufa mmoja mmoja, mkubwa anakufa, unaambiwa fulani pia amekufa. Ni kumaanisha sasa Yeriko iko kwa mikono ambayo ni yako. Haleluya! Kuna maeneo umetoka, umeingia katika maeneo, jua ya kwamba kuna ngome katika hiyo mji zinaweza kukuzuilia zikudunishe, na wakati zimekudunisha zinaanza kukufanya mtumwa mpaka unaanza kujihurumia. Haleluya! Mpaka unakaa hivi mama, unakaa mama, unakaa hivi mpaka yani wakuhurumie, wakupatia hata kama ni ka 50 bob. Yaani unaangalia vile hali iko, unasema hii biashara yangu, mpaka unabembeleza Mungu. Kuna times ya kubembeleza, taking by force.
Amen.
Haleluya! Kuna times ya kubembeleza, utawabembeleza watakudunisha. Wakati unawabembeleza hao watu, kuna mambo yako yatafinyika. Haleluya! Na Mungu anakupatianga watu katika hiyo mji, maana Joshua alikuwa na watu ambao walikuwa wanaimba, sio? Walikuwa wanazunguka ile mji wakishangilia. Joshua angefanya hii kazi bila watu. That's why ya kwamba kanisa hili lisimame linahitaji people ambayo wanaweza inua hilo kanisa kwa maombi na vitu zao, ndio kanisa lisimame. Hiyo kanisa likikosa dhabihu, wachawi wataroga hiyo kanisa. Haleluya. Kanisa kama liko mahali penye watu ni watajiri sana, uelewe hawa watu wako na pesa, kwa hivyo wanaweza inua vitu vikubwa. Sasa ni maombi yako na wewe Mungu akusaidie uinue sana maombi na Mungu akupe pesa. Wakiinua na wewe unainua. Ni makosa sana Mungu akupeleke mahali ambapo watu ni very rich na hawapendi Injili. Kama huku usipokuwa na neema ya Mungu watamaliza hilo kanisa. Najua sihubiri watu ni wako hapa, mimi nahubiria ni watu wako nje. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji yuko mahali, kuna eneo ambayo amepelekwa na hawa watu hapo mahali ni very rich, na yeye ni mdhaifu, wanaweza kummaliza. Hapo watu wanaweza toa mamilioni za pesa wamalize hiyo kanisa. Hata mpaka wakijana wanasema hiyo ni kitu kidogo, alafu wanachekana na sauti kingine kabaya sana. Hiyo ni kitu kidogo sana, kitu kidogo. Hivi ndio wanaongea na wanaenda kwa wachawi. Kwanza wanataka wakujaribu, wanakutumia kagonjwa kidogo wakupime Mungu wako anatoshana aje. Bwana asifiwe. Na Mungu akikutuma katika eneo, lazima amekupatia neema ya hao watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote unahitaji kuwa na watu ambao watakushikilia. Ambia mtu kuwa na baba wa kiroho, mwambie kuwa na baba. Baba wa kiroho wakati ametamka neno kwako, mbingu itafunguka, mapepo itakuachilia. Nilikuwa nasema kwamba wakati Petro yuko katika gereza, hapo ndipo tunaona ya kwamba amewekwa mahali pale, amehukumiwa sasa kukufa. Lakini maandiko inasema kwamba Roda wakasikia Petro yuko gerezani, wakakasirika, wakaingia kwenye maombi, wakajifungia. Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume 12, soma kuanzia pale 13. Mara Roda wakajua kwamba sasa hapa mtumishi wa Mungu ameisha, wakaanza kuomba. Hapo ndipo na Mungu alianza kushusha malaika. Haleluya! Aliposhusha malaika, wakati unamtumikia Mungu na watu hawakuoni na wewe ni mwenye haki.
Katika ndipo tukaona kwanza malango yakaanza kufunguka, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaomba Petro atoke gerezani. Mimi natangaza kama kuna watu wamekuendea kwa uchawi, wamekufunga kwa nyungu, nimekuja kutangaza ya kwamba hiyo nyungu ipasuke, hiyo gereza, hiyo mapingo ikatike, hiyo malango yafunguke, hiyo malango ya giza funguka, malango ya maisha yako, mahali penye wamekuweka, mahali wamekufinyilia, mahali wamekufanya mtumwa, sasa wewe utafanyika mtumwa. Nimekuja kutangaza kama kuna kitu kimeinuka, ninatangaza hiyo giza iwe mbele ya wachawi, ili Mungu akikuinua iwe kuna giza imefunika hao wachawi. Haleluya! Hatutamtumikia Mungu na maisha yetu yateseke. Never, never. Tumechoka Wakristo, tumezoea kama kawaida. Inafika mahali mpaka unasema ni sawa, kile Mungu atanipa tu ni sawa, nitaridhika. Tumekataa kuridhika, tumekataa. Sema nimekataa kuridhika. Usiridhike na hapo mahali penye uko, usitosheke na hiyo biashara unafanya. Haleluya, Isaiah 60 verse 2 maandiko inasema, na tazama giza litaifunika dunia, nayo giza kuu litaifunika kabila za watu.
Amen.
Naweza kuwa umefunikwa na giza usionekane, lakini wakati umemwamini Yesu Kristo anakuondoa kwenye hiyo giza na anakuweka kwa mwangaza. Na maandiko inazidi kusema kwamba na wafalme watakuletea hazina zao, watafosiwa wakuletee utajiri. Haleluya.
Amen.
Tumekataa limitation, tumekataa mipaka. Hizo mipaka tumewekewa, hizo zote ni takataka. Sema ni takataka. Hizo mipaka hatutawekewa. Tumechoka kukaa kwa hizo mipaka zao.
Yes.
Wameroga mpaka wanaroga kanisa. Acha niwaambie, kanisa lisipokuwa na udhamana mkubwa sana, wachawi wakiinua udhamana wataroga kanisa. Najua mmesikiza hiyo. Kanisa likikosa udhamana, wachawi wakiinua vitu zao wataroga kanisa. Madhabahu kama haijawahi pokea zaidi ya 100,000, wazee wa hii mji wakishikana waende watoe 200,000 ili kanisa litakuwa hapa. Hata muombe mkeshe mkifunga, hata mufast 40 days, washatuma ngome zetu. Madhabahu ikikosa vitu vya dhamana, naye mtu atoe kitu cha dhamana aende akaroga kanisa, mtabaki msikisema kwamba hapa watu nakuta kanisa ili imebaki kwa kanisa ni viongozi wa kanisa kupigana, wanapigana, wanasengenyana. Ikifika saa ya kutoa hawawezi wakasapoti kazi ya Bwana. Ni kumaanisha kuna wachawi wameroga hiyo kanisa. Madhabahu huwa inapata nguvu kwa kile, huwa inapata nguvu kwa maombi na dhabihu. Ndio hii madhabahu iwe na nguvu ya kusaidia ulimwengu. Itakuta kwamba kuna vitu zinakuja sana katika madhabahu. Ikikosa sana, na mimi naambia kwa watu wangu, mkikosa gharama yote kwa hii kanisa, tutaanza kwenda mazishi hapa. Kanisa kama watu hawaombi sana na hawafungi na hawajitolei dhabihu zao kwa madhabahu, utakuta watu wengi wanakufa sana kwa hiyo kanisa. Utakuta watu wengi ni masikini, kila mtu analia hana kazi, hana pesa, kwa sababu madhabahu is very weak. Na kwa sababu kuna watu hapa mkiomba wanasikizanga na wanasema mnawapigianga kelele, na huyo mtu ako na uwezo wa kwenda na amalize hiyo kanisa kwa uchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo umeokoka, Yesu ni Bwana.
Haujawahi toa kitu cha thamani kwa madhabahu, mchawi kukumaliza ni haraka. Bwana asifiwe. Mungu akikusaidia umejenga manyumba. Haleluya. Umejenga manyumba unapata pesa. Kuna watu wa kijiji hawajafurahia. Funga macho yako. Pendo, utafute kitu cha thamani, leta kwa madhabahu. Maana wakitoa 10,000 watamaliza hiyo biashara. Na maybe wewe in fact hata 1000 maybe hujawahi toa kwa madhabahu. Kwa hivyo wako na uwezo wa kumaliza. Ukiwa na biashara yako unafanya na mahali penye uko vita zinainuka, watu wanakusema sana. Sasa wakati wa hizo makelele, jua ni nini utafanya. Usipofanya, kuna mwenye atakasirika hapa na atatumiwa na ile roho ya kukumaliza, kwa sababu imetumwa ikumalize, na kazi ile itafanya itaingia ndani yako, ndani ya ule mtu aende kwa mchawi ili kumalizwe. Wakristo, kile tunafanya ni reaction ya wokovu. Maombi peke yake haitoshi. Maombi inajibu but haifanyi kila kitu. But reaction inafanya kila kitu. Haleluya.
Amen.
Unataka kuna unaona kabisa kuna mahali unataka kwenda, unataka kupenya. Na wewe funga macho uende hasara, utafute kitu cha dhamana, peleka kwa madhabahu. Ona mbele mapema. That's why Mathayo 16 nasema kwamba na tuwe na hekima na maarifa. Haleluya.
Amen.
Hey. Na kwa wakati huu kuna watu wanapinga kanisa. So msiposimama mtakuta kanisa linarudishwa. Kama hawa watu hawangeomba, Petro angefungwa. Haleluya. Petro angefungwa. Mimi naomba Mungu akupe neema tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wamekusema kwa hiyo biashara, hata kama wamekata miguu yako, wanaweza kusumbua mpaka wakakutumia magonjwa. Unatembea lakini unasikia leo sisikii kwenda kazi. Na kama kuna roho tunastahili kukataa ya udhaifu, na hiyo ndio imefanya watu wengi hata wasikuje kanisani. Unakaa hivi unasikia niko mdhaifu kama leo, si watu walilala kesha. Bwana asifiwe. Sasa ukiamka unasikia hata hiyo mwili si ya kwenda kesha. Hata niwaambie, mimi nimekaa kwa maombi, sitaki niseme siku ngapi nimekaa kwa maombi, but nikienda kulala ni kwa muda kidogo, maana ninajua kule nataka kwenda na adui yule ambaye ako mbele yangu ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba Mungu wa mbinguni akurejeshee chochote ambacho kimekatwa katika maisha yako.
Amen.
Kile ambacho wachawi wamefunga, Mungu akupatie nguvu na kupatie maarifa mpya. Ukipata maarifa za Mungu, hekima na uwezo wa Mungu, utainuka kwa nguvu za ajabu. Sema amen.
Amen.
Utainuka sana. Na watu wengi huwa wanaogopa kumwambia Bwana, nipatie utukufu. Wakati mtu yuko na utukufu, watu watakupenda, watu watakuletea pesa, biashara yako hutang'ang'ana nayo kwa sababu uko na utukufu. Sijui kama nitapata hiyo kitabu nimalizie nisomee hiyo kitabu. Ni hiyo tu Isaiah 60. Bishop, tusomee Isaiah 60. Wakati umezungukwa na utukufu, kila kitu kwako kitapenya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, wakati uko na utukufu, utaombea watu kwa simu watapona. Utukufu wa Mungu uko nao. Unajua watu wanaambianga Mungu utukufu ni wako. Kile Mungu anataka ni heshima. Haleluya.
Amen.
Ukimheshimu na watu wamheshimu, anasema na wafalme watakuletea vitu vya kimataifa.
Amen.
Praise the Lord. Haleluya. Unahitaji utukufu wa Mungu.
Wakati umekuzunguka kuna viwango utaenda, watu watakutafuta, utang'ang'ana kwa hiyo biashara. Na mimi nataka niseme ya kwamba na utukufu wa Mungu ushukie.
Amen. Isaiah 60 verse number 1.
No, number 2. Soma. Isaiah 60 verse 2.
See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the peoples. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you.
Lakini nasema kwamba Kiswahili nasema kwamba tazama, giza litaifunika dunia, nayo giza kuu itaifunika kabila za watu. Lakini wewe, sema mimi. Maandiko inasema wewe atakushukia na utukufu wake. Wakati uko na utukufu, kila kitu kitakwenda vile unataka. Sema nina receive. Sema nina receive. Unahitaji utukufu wa Bwana. Wakati utukufu wa Mungu umekuzunguka, kuna vitu havitakwama, kuna vitu utang'ang'ana nazo, kuna vitu zitainuka. Haleluya! Nataka umwambie Baba nisaidie. Inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie. Utukufu wako usinipite. Utukufu wako usinipite Bwana. Lakini yote inakuja, yote inakuja. Ayubu 22, soma kwa ukisoma kuanzia 21. Ayubu 22:21. Maandiko inasema mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakukujia ya nchi. Wakati umemjua Bwana zaidi, ndipo utakuwa na amani. Kuna watu hawana amani. Naomba Mungu akupe amani. Sema amen. Naomba Mungu akupatie amani.
Amen.
Mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani. Praise the living God. Unahitaji amani, utafanya kila kitu. Lakini kile wazee na wachawi wanaweza fanya, wanaweza kukutafutia udhaifu wa kusukumie vitu vya kichawi vikumalize. Wakijua nguvu zako ni chache, watakutumia watu watakumaliza. Wakijua unapenda pesa, watakupima kwa hiyo laini ya pesa ili wakumalize. Sema nimekataa udhaifu wa kwetu.
Kataa udhaifu.
Hizo ngome za kwenu zimekuzuilia. Mjue sana Bwana ili uwe na amani. Na anasema ndipo mema ya nchi yatakukujia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamtumikia Mungu, tumjue sana ndio tupate amani. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie. Kuna mahali umeniweka, lakini Baba walinikata, walinivunja vunja, waliangalia udhaifu wangu. Naweza kuwa sikuwa na pesa, na kwa sababu nilikuwa nimeokoka, wakainua vitu vyao kunimaliza kiroho. Mwambie Bwana nisaidie. It is my prayer ya kwamba Mungu akusaidie uinuke tena. Naweza kuwa sio wewe nahubiria, maybe kuna mtu ninahubiria mahali amedunishwa, amekatakatwa, amerudishwa chini, amesikia amefika mwisho, ameshindwa ataanzia namna gani. Basi nimekuja kusema ya kwamba wakati Petro yuko kwenye gerezani, kuna watu kina Roda walikuwa wanaomba, akapata kuinuka. Ninasema uinuke tena. Nimekuja kuinua hapo mahali umeshindwa. Nimekuja nikuinue hapo mahali umelemewa. Hiyo neema ambayo wameimaliza, Mungu atakurejeshee. Hiyo neema ambayo imekatwa kwako, ninaomba Mungu akurejeshee. Hiyo neema ambayo amesema kwamba ulikuwa mtu wa maana, ulikuwa mtu wa biashara, lakini kuna kitu kilitokea.
Utukufu wa Mungu na ukuzunguke. Inua mikono yako nikuombee. Father, in the name of Jesus, ninaombea yote yule ambao Baba wako mahali hapa, watumishi wako hapa hapa, na kuna yule mahali pia ananitazama, ameishi kama amefika mwisho, wamemchonga, wamemdunisha, wameroga mpaka kanisa lake, na ananitazama leo. Baba wa mbinguni, ninatangaza, rejesha neema, rejesha neema juu yake, rejesha kibali juu yake. Ninaomba Mungu akuinue tena, Mungu akubariki tena, Mungu akutendee tena, Mungu akubadilishie hatima tena, Mungu akupe neema tena. Maneno ya kinywa chako yafanyike baraka kwa wengine, ili wakuletee utajiri, ili wakuletee hazina. Ninatangaza maombi ya kinywa chako yafanyike neema kubwa, kinywa chako kifanyike baraka, kinywa chako kitakuwa na uchawi kama mwili wako waliokufa. Ninatangaza hiyo upone kwa jina la Yesu. Hiyo neema iliyokuondoka, ukiombea watu wengi watapona. Pokea hiyo neema sasa, uanze kuombea watu, kinywa chako kifanyike moto, hata kwa mataifa, hata kwa village, wakikutazama wapone mahali popote walipo. Kama biashara yako imeshushwa, kinywa chako, yainua hiyo biashara. Ninatangaza ya kwamba hata kama wamekushika, ninainua maombi juu yako. Hata kama wamekukata, ninainua maombi juu yako. Hata kama wamesema utaisha, ninainua maombi juu yako. Hiyo neema inue mambo yako na huduma yako, mambo yako yabadilike. Baba, ubariki hawa watu, wapatie hazina ya mbinguni. Ninawabariki leo kwa neema ya kimbingu, watendee na wape uwezo na mwanzo mpya. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Mtakatifu tumeomba tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi unaweza ukaketi. Pigie Bishop makofi mazuri.
Thank you, Jesus. God bless you so much. That's a powerful word for us. Na naamini ya kwamba kuna kitu kimefanyika katika maisha yako. Kwa hiyo endelea kuamini ya kwamba maneno ya kinywa cha mtumishi wa Mungu, kama vile Biblia inasema, believe the word of God and also believe in the prophet's words, nawe utaweza kuthibitishwa. Kuna mafanikio yanakuja wakati ambapo unaweka imani katika neno la Mungu na wakati ambapo unainua imani yako kulingana na kile ambacho Bwana amezungumza na wewe. Nataka tuweze kujiandaa kwa ajili ya dhabihu zetu. Pastor Wycliffe, God bless you so much and give you more grace, anoint you more, and may you prosper and succeed in all that you do in Jesus' name. Nataka tujiandae na madhabihu zetu, sadaka zetu, hata wale ambao mnatazama, kama kwa kweli huduma hii ni baraka kwako, ningeomba uweze kupata sadaka yako na tuweze kutoa na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba sadaka huwa inaweka moto kwenye madhabahu. Ukikosa dhabihu, sadaka, ile madhabahu inakuwa na unyonge na udhaifu fulani. Kwa hivyo nataka ujiandae na sadaka yako. Wale ambao mnatutazama, kuna namba zinapita kwa kioo chako pale, unaweza ukaipiga, unaweza ukatuma sadaka yako pale. Kwa maelezo yoyote, you can just still call us and ask any question, and the Lord is going to bless you. May the grace of God be upon you. May the Lord bless you, and may the Lord bless you even as you give in Jesus' name. Let's meet next week, same place, same time, as we join together with those who are in the house to continue worshiping God. God bless you so much, and God do you good. Give your sacrifices, your offerings through the numbers in your screen. Na wale ambao tuko hapa, Tujiandae na sadaka zetu kwa jina la Yesu. God bless you. God be with you in Jesus' name. Amen. Sasa tumemaliza ya mtandao, narudi.